Serikali za mitaa kwa maana ya kamati ya mtaa au baraza la madiwani au bunge au hata baraza la mawaziri. Kwa hiyo nilivyoambiwa kwamba mpo hapa, nikasema kwamba ni wasalimu tu na kuwatakia kila la heri katika kazi ambayo mnaifanya, kazi muhimu sana. Naamini kwamba mnapotengeneza manifesto ya mwaka huu mtazingatia kwanza utekelezaji wa manifesto mlioitoa mwaka 2015. Ni muhimu sana kwa sababu hamwezi kutengeneza kitu kipya kabla kile ambacho mlikifanya kabla au hata kabla zaidi. Ni kwa kiwango gani washiriki wa kwenye uchaguzi kwa maana ya vyama vya siasa ambavyo ndio vinaweka wagombea na kuomba kura ili vichaguliwe viunde serikali ama serikali kuu au mabaraza ya madiwani kwa maana ya serikali za mitaa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mtakuwa mmeweza kutazama ilani mlioitoa mwaka 2015 kwa kiwango gani ilishawishi ilani za vyama zilizotolewa katika uchaguzi huo na kiwango gani vyama hivyo vimetekeleza yale ambayo yamo kwenye hizo ilani au ilani ya civil society organizations. Na si lazima chama kiwe kwenye madaraka kuweza kutekeleza kile ambacho ilikiahidi kwenye ilani katika uchaguzi uliopita, kwa sababu kuna ahadi ambazo si za kufanya vitu. Kwa mfano, sio za kujenga shule au sio za kujenga madaraja au sio za kununua vitu. Kuna ahadi ni za kushawishi labda nchi yetu ifuate misingi ya haki za binadamu, ifuate misingi ya katiba na kadhalika. Kwa hiyo vile vyama ambavyo viliahidi kwa mfano kushughulikia suala la katiba mpya, hata kama havipo madarakani, mtaona hiyo dhamira au hiyo commitment kutokana ni mara ngapi kwenye vyombo vya maamuzi wamehoji jambo hilo, au kila wanapopata nafasi wamehoji jambo hilo. Sababu ilani sio jambo tu la kuandika alafu ukikosa uchaguzi unaiweka. Hapana, ndio ambayo inapaswa kukuguide wewe, ama uko serikalini au haupo serikalini, au umeingiza na unaongoza baraza la madiwani kama ni mji, kama ni jiji, kama ni manispaa na kadhalika, au hukuongoza. Kwa naamini kabisa kwamba kwa kutumia uchambuzi wa ilani iliyopita mnaweza mkatu judge na kuona ni namna gani ambavyo vyama vimesimamia yale ambayo waliyasema katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 vikiwa madarakani au havipo madarakani, na namna gani sasa mtaweza kutushawishi tuweze, kama kuna mambo mapya, kama mazingira yamebadilika, au manake na hali kwa ujumla inabadilika, haiwezi hali ya mwaka 2015 haiwezi kuwa 2019 na 2020. Mtakayotushauri, mimi kwa niaba ya chama changu na waahidi kwamba tutayafanyia kazi, na tunasubiri kwa hamu sana kuona ilani ya Civil Society Organizations ili tuweze kuona ni maeneo gani muhimu ya kuweza kuyaweka katika ilani yetu ili kuweza kwenda kwa wananchi kuweza kuwaomba ridhaa ya kuweza kuunda serikali na kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu. Nafahamu kwamba sasa hivi kama nimerudia sana ile neno hapa kwamba mazingira yamebadilika sana. Mazingira ya uhuru wa kuzungumza, mazingira ya uhuru wa kuunganika. Wiki iliyopita bungeni tumepitisha sheria ambayo ina manage mnaendeshaje mambo yenu, na tuliipitisha kwa supersonic speed, na hata baadhi yetu tulipojaribu kutoa rai kwamba tupate muda wa kutosha wa kuweza kujadili vifungu na kadhalika na tuweze kuona nini ambacho tunaweza tukufanya, muda huo haukupatikana. Na Baadhi mlituhumiwa kwamba mtatumika na vyama vya siasa kuingiza hela za uchaguzi. Actually, katibu mkuu wa Wizara ya Afya upande wa Maendeleo ya Jamii aliwajulisha wabunge kwamba kuna hela nyingi zinakuja kupitia civil society organizations kwa ajili ya uchaguzi. Nadhani ilikuwa ni threats tu ambazo hazina msingi wowote, lakini hii ndio perception ambayo inajengwa, ambayo ni lazima nyinyi mjitahidi kuhakikisha ya kwamba perception ya namna hiyo inaondolewa, kwamba civil society organizations sio mawakala wa vyama vya siasa. Civil society organizations ni wananchi waliojiunga kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba nchi yetu inaendeshwa kwa misingi iliyokubaliwa na wananchi wenyewe, na misingi hiyo ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunaelewa kwamba mnafanya mazingira, maanake mnaweza hata mkatoa ilani kwamba mbona ilani imekaa kiupinzani pinzani hiyo. Nyinyi muhimu msijali, so long as ni evidence based. Hata sisi tunaweza tukasema mbona ilani imekaa ki CCM lakini nyinyi msijali pia, as long as ni evidence based, inatokana na matakwa ya wananchi, inatokana na hali halisi ya wananchi, na itakuwa ni wajibu wetu sisi kuchukua au kutokuchukua. Lakini nyinyi mtaenda kuwaambia wananchi chama hiki na hiki na hiki hawa hawayataki, lakini chama hiki na hiki na hiki wamechukua nusu au wamechukua 100% au wamechukua 2% tu. Kwa wananchi wenyewe ndio watakaoamua. Na kuwa nyinyi ndio mnaofanya kazi kwa karibu na wananchi, maana yake ni kwamba wale ambao watayachukua vya kutosha yale ambayo mmeyaona ndio concerns za wananchi kwenye uchaguzi, naamini ndio watakaopata kura za wananchi. Sasa kupata kura na kutangazwa ni vitu viwili tofauti. Hilo mtatuachia sisi wanasiasa wenyewe, tutaona namna ambavyo tutakavyodili nalo. Lakini mimi niwaombe sana sana sana, na hii ndio rai yangu ya mwisho kwenu, kwa sababu sitaki kuwachosha, najua mna kazi kubwa sana ambayo mnafanya. Mnabidi muwe vigilant sana. Uchaguzi zote kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 na uchaguzi wa mwaka 2020 hautakuwa uchaguzi kama chaguzi zingine katika nchi yetu. Na nyinyi mna credibility ya kusema, kwa sababu nyinyi hamtafuti ofisi. Sisi tukisema tunaweza tukawa accused of subjectivity, kwa sababu sisi tunatafuta madaraka. Nyinyi hamtafuti madaraka. Mnabidi muwe vigilant sana. Nina wasiwasi tunaweza tukawa na uchaguzi the most violent kuliko miaka mingine yote, lakini nyinyi mnaweza mkazuia hiyo violence kwa kazi zenu on the ground, kwa kuibua matendo ambayo yanahatarisha kupelekea nchi yetu kuwa na violence na kuhakikisha haki inatendeka kwenye uchaguzi. Ndio maana naomba muwe vigilant kweli kweli. Kama mlikuwa na poll watchers sio 10,000, 11,000, 12,000 uchaguzi uliopita, you have to double or triple, kwa sababu nchi nzima inapaswa kuwa covered. Nchi nzima na kila hatua ya uchaguzi, ile seko ambayo Ilunda ametuonyesha hapa, kila hatua already tayari tuna matatizo kwenye hatua za mwanzo. Katiba inataka daftari liboreshwe kila mara mbili kila miaka 5. Ni dhahiri mwaka huu tutaboresha mara moja, na mchakato ndio huu ambao umeanza, na mmeona mikoa hii miwili ya mwanzo ni siku 7 tu za uandikishaji, lakini jumla nchini kuna wapiga kura wapya, yani wale ambao hawakupiga kura 2015 ambao wametimiza umri wa kupiga kura sasa Wako milioni 5,600,000 kwa mujibu wa takwimu za National Bureau of Statistics, NBS. Kuna a big chunk ya vijana ambao wanaenda kuwa first time voters, wanaenda kupiga kura kwa mara ya kwanza. Tukiwanyima haki yao ya kuandika, ndio maana katiba iliweka mara mbili, kwa sababu wanajua uzito na wingi wa watu ambao wanaingia kwenye election. Nchi yetu ni moja ya nchi ambazo kasi yake ya ongezeko la watu ni kubwa sana duniani. Tumepata uhuru sisi tuna watu milioni 8 sijui. Sasa hivi tunaenda kugonga 60. Idadi ya watu tunajiongeza na tumeambiwa tufyatue tu. Tunao wengi. Maana imagine kati ya 2015 na 2019 20 una watu ambao wametimiza miaka 18, yani wale ambao walikuwa 17, 16, 15 kwenda nyuma mwaka 2015, 5.6 million ni kubwa sana. Average huko nyuma tulikuwa tunadhani kwamba tuna 1 million voters more every year, lakini NBS wanasema kwamba kwa mpaka 2020 wapiga kura wapya vijana milioni 5,600,000. Ni wengi sana. Msipolifuatilia hili zoezi la uandikishaji, kuna Watanzania wengi sana wanaweza wakajikuta wanakosa haki zao, sio kwa utashi wao, bali kwa sababu za kiufundi, kwamba muda wa kujiandikisha ni mchache na hawakuweza kujiandikisha. Kwa hiyo sisemi mmechelewa, lakini nadhani kuna haja kubwa sana mkimbie, sababu tayari zoezi linaanza, limeanza jana, sio? Kilimanjaro na Arusha. Baada ya hapo wanaenda Babati na kwa maana ya Manyara na Simiyu na kuendelea na kuendelea. Na hatutaweza kulifanya mara mbili. Tunalifanya mara moja wakati katiba inataka mara mbili. Tayari hapo kuna hoja Ole Ngurumo ya constitutionality, ya haki za watu. Lakini pia inawezekana imefanywa makusudi ili pasiwe na uchaguzi, kwa sababu watu wakidemand sema okay, katiba inataka mara mbili, sasa kwa sababu muda hamna, uchaguzi uende 2026, I mean 2021 au 2022. Sisemi ndio itakavyokuwa, nasema inawezekana. Na kwa sisi wanasiasa, haswa haswa wale ambao wana ofisi za umma sasa hivi, ukiwaambia kwamba tunaongeza miaka miwili ili kuweka mambo sawa, usishangae mle bungeni ikapigwa kura ya 90% kukubali. Sasa watu ambao wanapaswa kudefend the constitutionality ya nchi yetu ni nyie, sababu nyie hamna maslahi na hili. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa mna jukumu kubwa, msituachie wanasiasa kuzungumzia masuala ya uchaguzi. Sisi tuna maslahi. Nyinyi maslahi yenu ni kuona sisi tunawatumikia. Huwa nawaambia watu, hata polisi hao wakinikamata nini, huwa nawaambia sisi kule bungeni hatuna kiwanda, hatuna shamba, hakuna chochote, lakini tunalipwa mishahara, tunalipwa maposho, kwa sababu kuna watu ambao wanafanya kazi wanalipa kodi ili sisi tuweze kufanyaje. Kwa ni wajibu wenu nyinyi kuto hold sisi to account. Kwa lazima muwe mstari wa mbele pamoja na kutengeneza manifesto ambazo zinaonyesha wishes za wananchi, lakini pili, lazima muhakikishe kwamba katiba inasimamiwa ipasavyo. Msituachie wanasiasa peke yake. Itakuwa ni makosa makubwa mkituachia sisi peke yetu, kwa sababu mwisho wa siku sisi tuna maslahi. Ukituambia tuongezee mwaka mmoja wa kukaa bungeni, watu watapiga kura kuongeza huo mwaka mmoja wa kukaa bungeni. Hawatajali kwamba mlivyoenda kuomba kwa wananchi mliomba miaka 5, hamkuomba miaka 6, wala mkuomba 7, wala mkuomba 8, wala hamkuomba 5 na mwezi mmoja. Exact 5 miezi 60. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana sana sana, pamoja na kazi hii adhimu mnayoifanya, Lakini kila hatua ya mchakato kama tulivyoonyeshwa ifuatiliwe inavyopaswa, na mhoji na mtu hoji pia. Manake kitu ambacho kimeshangaza ni hiki kwamba miaka 2 tunatakiwa tufanye mara mbili, imefanyika mara moja, lakini hata sisi hamtusikii. Yaani hata sisi ambao tuko active ndo Ilunda amesema hapa, sio sisi sio stakeholders pekee yetu. Stakeholders ni wengi. Lakini sisi tusemeje? Maana nikisema key stakeholders nitakuwa nakosea kwa sababu key stakeholders ni wananchi. Lakini sisi mmoja wa wadau wa uchaguzi hamtusikii tukilipa hili kauli yani kelele nyingi. Sababu kuna watu ambao wanasema uchaguzi usogee mbele bana, uchaguzi usogee mbele. Na siseme ni wapo, maana tunakutana corridors. Wapo. Mkiwa vigilant, mkasimama imara, mtazuia mambo hayo kuweza kutokea. Lakini naomba sana uchaguzi huu hautakuwa uchaguzi wa kawaida, sababu watu wana vitu vingi, kuna mambo mengi ambayo yametokea ambayo Watanzania hawajayazoea, yanaweza yaka extend kwenye election, lakini nyinyi mkisimama imara, mkiwasemea watu, mkiibua ya pande zozote zile, sio nyinyi lazima muwe objective, inaweza ikazuia nchi yetu isiende kwenye matatizo zaidi. Naomba kwa umuhimu wa kipekee, sijui kama CSO za Zanzibar ziko hapa. Focus ya Zanzibar, uchaguzi wa Zanzibar ni unique katika nchi yetu na hili linafahamika. Kwa hiyo mtoe uzito pia unaostahili, kwa sababu ni muhimu. Sasa hivi tuna wasiwasi kwamba ile apathy, voter apathy inaweza ikawa kubwa. Watu wanaweza wakaona kwamba sasa nikipiga kura, kura yangu haina maana, kwa nini nikapiga kura? Sasa hatuna uhakika kama hiyo voter apathy itahamia huku pia, lakini tuna wasiwasi inaweza ikawepo Zanzibar. Sisi kama vyama tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuwaambia wananchi kwamba twendeni, tusikate tamaa, tujiandikishe, tukapige kura. Lakini mwananchi naye anasema kila nikipiga kura sioni maana ya hiyo kura, kuna sababu gani ya kuendelea kupiga kura? Asasi zisizo za serikali mna kazi ya ziada ya kwanza kutazama, na kuna mabadiliko kadhaa kadhaa yamefanyika kwenye sheria za uchaguzi kule Zanzibar, na kushauri namna gani ya kuweza kuboresha na kuwajenga watu kuhakikisha ya kwamba tunafanya uchaguzi ambao ni wa amani licha ya kwamba ni wa huru na haki, ili pasitokee uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Sababu hiyo ndio worry kubwa ambayo mimi ninayo. Tunasubiri kuona hoja ambazo mtakazotuletea, tutaangalia zile ambazo tutaweza kuzibeba na sisi, na ninawaahidi kabisa kwamba tutaitazama kwa kina kabisa ilani mtakayoitoa, na bahati nzuri safari hii mtatoa mapema. Kwa maana hiyo ni kwamba vyama vitakuwa na haki na muda sasa wa kuingiza kwenye michakato yao na kuona ni namna gani ambavyo yale ambayo ni matamanio ya wananchi kupitia civil society organizations yanaingia katika ilani zetu za vyama. Nawatakia kila laheri, nawatakia kazi njema. Nchi hii ni yetu sote, hakuna mtu ambaye anamiliki share nyingi zaidi za nchi hii kuliko mwingine. Wote share yetu ni moja moja tu, na hiyo share una exercise siku ya kupiga kura. Ndio maana siku ya kupiga kura hamna mtu anayepewa karatasi 10, kila mtu anapewa karatasi moja, kwa sababu wote share yetu ni moja kwenye nchi, wote ni nchi moja. Tufanye kazi kwa pamoja, tuwe na mshikamano kwa pamoja, tuendelee kuijenga Tanzania ambayo tunaitaka kama jinsi ambavyo mlieleza katika manifesto iliyopita. Asanteni sana na nawatakia kila la heri.